Kama haitatoa strong candidate, William Samoei Ruto atashinda election.
10 bila break.
Ya mwisho nimekuja hapa kwa sababu ya mambo ya Nairobi. Bunge power! Bunge power! Ni aje mjachangamka bana? Kwani nyinyi shida iko wapi?
Njaa, njaa, njaa.
Jacaranda power! Jacaranda power! Watu wa Jacaranda tunajua ya kwamba Embakasi East inaenda kutoa candidate ya governor hapa Nairobi.
Yes, iko sawa.
Na pia tunajua ya kwamba SAKAJA anaenda kusimama tena governor wa Nairobi. Kama kuna mtu ambaye amekuwa takataka useless kama condom ambaye imeshatumikia ni SAKAJA. Hatutakubali mambo ya SAKAJA hapa Nairobi tena. Ya tatu, tunajua ya kwamba kuna pia candidate ambaye anasimama hapa governor. Kuna mama ambaye pia anasimama hapa governor ambaye anapatia akina SAKAJA na akina BABU OWINO sleepless nights. Mwanamke ambaye anajulikana hapa Soweto, analipia watu school fees kila mahali hapa, anasaidia wajane, anasaidia wale watu ambao mabibi zao wamekufa, anawasaidia, wanapata mabibi. Hataki watu wakuwe na dry spell hapa Nairobi. Anaitwa Madam Agnes Kagure. Na leo nimekuja hapa leo kuwatafuta wale watu ambao watakubali.
Order, order, order.
Nimekuja hapa kutafuta wale watu ambao kwa hii bunge ya Jacaranda, nimekuja kutafuta wale watu ambao watakubali kufanyia Mama Agnes Kagure kazi ya kampeni ya governor. Kama unataka kufanyia Mama Agnes kazi, na unajua niwaambie kwa hao watu ambao watu wanasimama wote, kwa hao candidates wanasimama watatu, SAKAJA, BABU OWINO na huyo anaitwa Agnes Kagure. Hakuna mwanamke ambaye anasimama governor Nairobi isipokuwa mwanamke mmoja ambaye anaitwa Agnes Kagure. Na ndio maana tumeona BABU OWINO kila siku anasema ya kwamba anataka kuwa deputy wa Agnes Kagure. Na tunaomba supporters wa Babu wote, supporters wa Babu hapa wote, kama Babu amesikizana na Agnes Kagure ya kwamba atakuwa deputy wa Agnes Kagure, tafadhali kubalieni BABU OWINO kuwa deputy wa Agnes Kagure. Sawa sawa? Kwa sababu mkitaka kushinda hii election kwa urahisi, mkitaka kushinda hii election kwa urahisi, kama mnataka kushinda hii election kwa urahisi, niwaambie, kama Babu ako na vijana na Agnes Kagure ako na wamama, hiyo si ni watu wanashinda asubuhi, si ndio? Nikimalizia ndugu zangu, nikimalizia mimi nimewaletea candidate ambaye ako na chama yake, ni lazima atasimama governor. Kama kuna mtu ambaye mnafaa kuwa sure atakuwa kwa ballot ya Nairobi County 2027, anaitwa Agnes Kagure. Na kama wewe ni mjanja na unataka kujipanga hapa Nairobi for the next 2 years, mimi nawaomba shikaneni hapa na rafiki yangu hapa.
Niko hapa.
Shikaneni hapa na rafiki yangu, mkuje mkae na Agnes Kagure, muanze kupanga kazi ya Agnes Kagure.
Niko hapa.
Sawa sawa. Wangapi wamekubali ya kwamba hoteli ya Agnes Kagure pia ifunguliwe hapa Jacaranda? Wangapi wamekubali? Kwani nyinyi mnaogopa ndugu zangu? Wacha niwaambie. Hamwezi kuwa ya kwamba mnataka kuweka BABU OWINO na budget yote ya campaigns for the next 2 years. Wachikubalieni watu wengine pia kuja hapa Jacaranda. BABU OWINO akitoa kidogo, Agnes Kagure pia ametoa kidogo, SAKAJA ametoa kidogo. Si kila mtu akiingia kwa nyumba na kitu ni sawa? Babu hawezi lisha kila mtu hapa, si ndio? Tulete pia Agnes Kagure na nyinyi mko wajanja. Hii sitaki iende kwa kamera. Nataka tujipange, mnaelewa? Agnes Kagure pia kuja hapa kuna watu wake. Wale watu saa zile kila mtu anapata kitu kidogo kwa Babu, mwingine anapata kwa Agnes Kagure. Na Agnes Kagure ndio mtu anataka ya kwamba watu wakuwe economically empowered. Hataki kupatiana handouts. Anataka vijana washikane kumi kumi awapatie project. Anataka vijana washikane kumi kumi awapatie project. Vijana washikane kumi kumi, Agnes Kagure awapatie project, kwa sababu hii politics ya handouts is not sustainable. Kwa hivyo mimi nimewaomba hivi leo, Yule mtu yoyote ambaye anataka kushikana na Agnes Kagure, shikaneni hapa na ndugu yangu, alafu tulete Agnes Kagure pia kuje hapa muone sura yake, mjue ule mama ambaye anakimbiza wanaume hapa Nairobi, anaitwa msichana wa Maumau, msichana wa kutoka Nyeri. Na Agnes Kagure hata hakuwa anataka kusimama. Ni nyinyi ndio mmelazimisha Agnes Kagure asimame, mkamwelezea kwamba hii Nairobi imeshindwa na wanaume, si ndio? Bunge order! Bunge power! Bunge power! Bunge power! Bunge power! Bunge power! Ni nyinyi mwambie Agnes Kagure ya kwamba hii Nairobi wanaume wameshindwa. Wanaume wameshindwa, tujaribu mwanamke pia. Wanawake wako kwa hii bunge, lazima wanawake wasimame na mwanamke mwenzao. Kwa hivyo sisi kama wale watu ambao tunasupport wa dada zetu, masista zetu, wamama wetu, maanti zetu, tunaenda kusupport mama ambaye anaitwa Agnes Kagure asimame governor. Mama viva! Mama viva! Na wale wote ambao wanataka kushikana na mama Agnes Kagure, mkuje tukae pamoja, tuangalie vile tutaendelea na hii maisha. Na hii bunge, Agnes Kagure amesema ya kwamba akikuwa governor wa Nairobi, hii bunge yenu itakuwa na viti.
Order, order, order.
Hii mambo ya kukakaa kwa viti hapa kwa takataka itaisha. Itakuwa na viti hapa, kila mtu atakuwa na kiti yake anakaa hapa. Sawa sawa. Mimi siwadanganyi ndugu zangu. Na nimesikia kwamba mama ameambiwa kwamba mama ameambiwa kwamba order, order members.
Order. Order, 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 order.
Order members, order members. Order members. Mama ameambiwa ya kwamba kuna watu hapa ni wachezaji na wanataka boots za kucheza mpira. Nataka kupata hiyo team na tujue hao watu ambao wanachezea mpira hapa hivi wenye wanataka viatu za kucheza mpira. Mama Agnes Kagure ataleta hizo viatu na zitapeanwa hapa kwa bunge. Si mahali popote. Hizo viatu ziletwe hapa kwa bunge. Na si ati watu sasa waanze kujichocha wanacheza mpira na wewe hujui kucheza mpira. Ni wale wachezaji wa kawaida wajiandikishe, alafu majina zao ziletwe tujue wanavaa kiatu namba ngapi. Mama Agnes Kagure atahakikisha kwamba watu wacheze mpira na watu wapendane na vita iishe, tukuwe na siasa ya mapenzi na tukampaign watu wa BABU OWINO huko, watu wa SAKAJA huko na watu wa Agnes Kagure. Na mimi nataka niwa promise ya kwamba mama anaenda kupita na hii kitu asubuhi asubuhi. Mama anapita na hii kitu asubuhi. Kwa hivyo mjipange mapema, mkuje kwa mama. Asanteni sana.
Sawa, niko sawa. So order, order. Order.
Spika, watu warudi wakae chini.